Marachi ya Kati katika kaunti ya Busia wameeleza wasiwasi wao kuhusu ajira ya watoto katika sekta ya uchimbaji madini, wakieleza kuwa shughuli hiyo inadhoofisha elimu katika eneo hilo. Wakizungumza katika shule ya upili ya Bumutiru, viongozi wa mitaa wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Joseph Oyula waliamrisha kufungwa kwa vituo vya uchimbaji wa madini karibu na vituo vya elimu.
So ndio maana sisi tunakataa. Jambo la pili, wako na pesa na hawa ni watoto wadogo ambao wanasoma. Kwa hivyo mambo ya child labor lazima tuangalie. Wanaweza confuse watoto wetu na pesa, alafu watoto wanawacha shule wanaingia kwa mambo ya mining. Ikiwa itasindikana, basi sisi kama vijana tutakusanyika wote pamoja, wale ambao tunapinga gold, na tuone vile tunaweka security mahali hapa, sababu hatuwezi kubali watu kutoka nje kuja kuharibu shule yetu hapa.
Hawa watu wengine wao wanakunywa bangi, wataanza kurepu watoto wetu wa shule. Hawa watu wengine wao wanakunywa dawa ya kulevya. Hatuwezi kukubali mambo kama hayo yakakuje katika karibu na watoto wetu. Hizo mashimo zimechimbwa karibu na geti. Tuna uwezekano hata wamefika karibu na madarasa za watoto wetu. Tutashtuka madarasa zetu zinaanguka chini. Na hii ni mali ya serikali.
But for now, tukitaka tu pesa na tunawacha maisha ya watoto, keshowe tutakuwa namna gani? We will be a stupid community. Eh? Kwa sababu ya tunataka gold. Tunataka gold na hatusomi. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuona mwalimu na kuhakikishia mwalimu DC amesha announce hakuna kuchimba gold hapa.
Tuangazie taarifa.